Bwana ama maneno yote Mungu ametuamuru jana na Jumapili iliyopita na hata leo, anataka ikae ndani ya mioyo yetu. Swali ni kwamba ni maandiko mangapi unaweza kuyakariri? You can quote them wakati unapojikuta uko katika hali ya mshike mshike. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakati ukiwa katika taharuki fulani, wakati ukiwa katika hali isiyoeleweka, wakati unajikuta katika ile inaitwa sintofahamu, je, unaweza quote andiko gani na likakubomoa katika hali hiyo? Wapendwa wangu, watumishi wa Mungu, kuna umuhimu wa kulitafakari neno la Mungu, memorizing the word of God. Wakati wote ukikuta hali fulani, usiwe mwepesi wa kuokota maneno from nowhere. Make sure you use the right scripture, the right word, in the right time, in any situation, no matter how negative it is. Use the right word. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukiisha jua neno la Mungu ni jepesi, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina makali kupita upanga ukatao kuwili wowote. Tutumie neno la Mungu na tuhakikishe we can memorize the word of God in whatever situation we are in. Jina la Bwana libarikiwe sana. It is a powerful source of comfort. Oftentimes, situations arise in life where we are not able to read the Bible. If, however, we have memorized its precious promises, they will speak comfort to us at every time we need. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumalize na kitabu cha Warumi. Tunamalizia na kitabu cha Warumi, Romans. Tumalizia na kitabu cha Warumi 15 and verse 4. Ndio andiko la mwisho, umuhimu wa kulitafakari neno la Mungu. Utasaidika, nitasaidika na tutasaidika. Bwana atutie nguvu, Bwana akuwezeshe, Bwana amwezeshe kila mmoja kujua umuhimu wa kulitafakari neno la Mungu, kwa sababu unajikuta katika hali zingine ambaye ni hali duni, lakini neno la Mungu it is a source ya kukusaidia na kukuweka katika hali ya kudhibitika na kujidhibiti. Romans 15 and verse 4. Sikiliza neno hili vile linavyosema: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yaani unakuta kwamba unaweza kujikuta in a situation hauhitaji maneno matupu, sihitaji maneno matupu, hatuhitaji maneno matupu, hatuhitaji msaada wowote. Lakini Paulo hapa akiongea na Warumi anasema hivi katika andiko hili ambalo ni andiko letu la mwisho, inasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ndio unaona wakati mwingine unaweza kuta mtu akiwa katika hali, yaani aongei, ni hapa tu unaona wanafanya namna hii, yaani huyo mtu amekaa katika hali ya kwamba amehama dunia hii, lakini kwa sababu haukuitwa ubomoe, Unakuta watu wakiwa katika hali hiyo, na you speak a word of encouragement, unawatoa katika yale mazito wanaona, na unawapa matumaini. Na baada ya siku mbili siku tatu, unasikia simu inakuja, mtu anakwambia, ile neno litusaidia, ile neno litusaidia, ulitutoa mahala na tulisaidika siku hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. So unaweza kulikariri neno la Mungu wakati ambaye ni wakati ambaye haueleweki. Unaweza kulitafakari neno la Mungu wakati ambaye mambo inakaa kama imekwama. Kwa hiyo ninawasihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, kuanzia sasa leo na kuendelea, kitambo Yesu aje atuchukue. Ebu Mungu akusaidie na anisaidie na atusaidie wote kwa wastani. We can memorize the scripture. You can memorize a scripture in any situation. You can memorize a scripture. Na hiyo utakuta kwamba inakusaidia. Maana kama imesaidia Mwokozi wetu wakati wa temptation. Wewe wakati unapokaa ndani ya temptation na mambo mengi, upungufu wa kila namna, umasikini na ufukara wa kila namna, ukosefu, yani pembe zote, we are in between. Can we quote a scripture? Tunaweza simama na andiko na tukasaidika. Hebu kwa leo tufikie hapo. Naomba Mungu akusaidie na anisaidie ili tuwe tunaweza kuquote maandiko wakati wa shida na wakati wa kila jambo.